Hapa ilo gwiji ndo tayari lishalala ndani.
Sawa.
Tunaufanyaje huu msiba?
Kabla ya yote tuingie ndani tukastiri kwanza ule mwili.
Uko timamu kweli? Yaani mimi nitoke niingie humo ndani?
Sasa ataingia nani ndani nani? Huu sisi ndo ndugu yetu. Wewe unafikiri atatoka jirani kuja kustiri mwili wa ndugu yako?
Yaani mimi ndugu yangu nikwambie kitu. Mimi humo ndani siingii. Ukae ukajua kabisa humo ndani siingii. Yaani kuingia tu ile kuingia tu never siingii humo ndani. Mwenyewe kasema, yani kasema kabisa, kasema mwenyewe. Kama atoingia humo ndani wa kwanza kuingia, jua ndo anapewa mkoba. Mimi nenda nikapata mkoba, wewe unamwazimu. Mimi humo siingii.
Haijalishi nani atauosha ule mwili.
Kama maiti yajioshe basi hiyo tajiosha, mimi humo ndani siingii.
Wewe una akili sawa sawa kweli?
Wewe kuweza, ye mwenyewe tu marehemu kasema anoingia ndani ndo anaolisi mikoba. Mimi mikoba baba siitaki na humo ndani siingii.
Yaani hili kama mbutwae. Sasa unaenda kuambia nini waliokuwa barazani huko? Tumeitana hapa tujadili. Haya tumejadili nini sasa? Huyu mpuuzi nini?
Hivi hawa blaza tusema watafika toka asubuhi mpaka hivi sasa hajafika. Vipi?
Kaka, hapa hamna chochote. Toka saa 12 tumefika hapa. Hakuna chochote ambacho kimefanyika. Watu wanazunguka zunguka tu. Mimi hata sielewi hapa nini kinachoendelea.
Ndio tunapangaje hapa? Bora hata alivyofika bwana.
Yaani hapa ndugu zangu, hiki kikao nimekuiteni kuhusu msiba. Kama unavyojua wazazi wote wamefariki. Na kama wazazi wote wamefariki, aliyobaki babu peke yake. Na babu wenyewe sasa hivi ndio huyo mgomba. Yaani amekufa. Sasa nimeiteni ili mradi tujue tunazikaje huu msiba.
Kabla ya yote kaka, maiti ndani imeshastiriwa.
Sio kazi yangu.
Kumbe kazi ya nani? Aliyekuwa ndani si mwanaume na wewe si mwanaume.
Na wewe mwenyewe mwanaume vile vile.
Hebu njoo mara moja.
Yaani tatizo la hii familia. Kitu kidogo vikao, kitu kidogo vikao. Hapa ni vikao mwanzo mwisho. Hakuna chochote ambacho kitafanyika.
Yaani ndugu yangu, msiba mzito. Kwanza mzee wenyewe alikuwa pambe. Yaani kikizee bora kilivyokufa. Maana yake tungebamba zetu angetutoa mchana.
Dada, nimekuita hapa kwa jambo moja. Angalia, wasije akakushauri kuingia kwenye chumba cha marehemu ukaja ukapata mkoba tukaanza kuuliana watoto.
Aka, hata siutaki mimi. Na unaniambia mimi kumbe naona utaka.
Alafu brother Saidi, unajua kuna jambo linanitatiza.
Ni jambo gani? Zungumza.
Hilo jambo sio la kuongelea hapa. Na kwamba tutoke mara moja pembeni.
Hivyo marehemu naye vitendo vyake
atafanya uzee humo ndani na maneno yake ya kutisha.
Kwani aliongea maneno gani?
Si alisema marehemu kabla ya kufa atakayekuwa wa kwanza kwenda kumstiri ndo atakayerithi mikoba yake ya uchawi.
Hapana. Sasa basi, ninachokushauri tuachilie wale. Hakuna kuingia kwenye chumba cha marehemu. Sawa?
Babu na uchawi wake aleta balaa.
Ashili, nini? Tatizo nini? Tatizo nini Ashili? Una nini kwani? Ashili.